Tunafunga safari yetu hadi Mombasa, mtaa wa Kibokoni, mahali alipozaliwa kamishna wa tume ya kutetea haki za kibinadamu Hassan Omar. Tunakutana na mamake.
Hapa niko na Lulu Hassan hapa, kuja nihuji habari ya Hassan.
Ni wazi kwamba anajivunia mwanawe wa pekee, na kwa haraka anatuonyesha chumba chake alichokipamba na picha za mwanawe kipenzi.
Alikuwa si mtukutu sana, kucheza, kuteka, kucheza na wenzake.
Lakini anakiri kwamba dalili ya Hassan kuwa mtetezi ilijitokeza akiwa shuleni.
Wenzake kupigana lazima inayo, lakini ilikuwa si mtoto mbaya, wenzake wampenda.
Japo ni mwingi wa furaha, lakini yeye huungulika.
Mimi napenda utafute kazi nyingine, sijui mwenyewe, lakini kwa mimi nataka kazi nyingine. Naona kama kidogo ina wasiwasi kazi. Kila anayesoma gazeti waniletea salamu, kama hata kama sijaona gazeti, wale wanaona magazeti wakipita tu mlangoni, Hassan umeona leo sijui amefanya nini, leo sijui ametukuliwa.
Sasa lake kuu ni kumwombea mwanawe, japo anaishi maili mbali na yeye. Na makala haya hayangeenda hewani bila kuzungumza na mhusika mkuu akiwa Nairobi. Saa 6 mchana siku ya Ijumaa, nawasili kwa ofisi ya mtetezi wa haki za kibinadamu Hassan Omar, japo anatuarifu kwamba tumempata wakati mbaya. Anajitayarisha kwenda kwa sala ya Ijumaa, nasi tunaandamana naye. Na baada ya hapo anaelekea nyumbani kutafuta lishe. Tunagundua kwamba Hassan anaishi pekee bila msaidizi, na anapokuwa na wageni yeye huvua kofia ya ukubwa akajitwika ya utumwa. Ni mtetezi aliyejifunza urubani
Wakanihimiza sana niingilie masala ya wanasheria, lakini kidogo mimi nia yangu ilikuwa katika masala ya rubani. So ndio kwa muda mfupi nikaingia katika kikosi cha wanaanga, lakini baada hapo nikatoka nikaelekea katika kusomea wanasheria.
na ndoto yake ikatimia.
Nilikuwa niko katika KQ offices, nikapata simu kutoka rafiki yangu katika State House, akaniambia ananipatia congratulations kwa vile leo nitatangazwa kama commissioner, na je, bado uko na nia ya kuwa commissioner? Nikamwambia nilikuwa naongojea karibu miezi 6, manake tulikuwa tumetaraji hilo tangazo miezi 6 awali.
Ikawa sababu ya kuwa na marafiki na maadui,
So naona watu wengi wale waliokuwa marafiki zako wa zamani wamejitenga, lakini kitu ambacho kinajaza ni kwamba Wakenya wengi pia wanaingia na imani na zile kazi mnazozifanya. Kwa hivyo unapoteza marafiki fulani, lakini utatengeza marafiki wengi zaidi.
huku akijitokeza kama mtetezi shupavu. Nikataka kujua mbona sisikii sauti nyororo ndani ya nyumba hii.
Sisi tulipoteza ujana wetu kitambo sana. Tulipoteza vipi? Tulifukuzwa mashule tukiwa miaka 20, 21. Umetiwa katika janga ambalo wewe mwenyewe lilikuwa likikutia dhiki. Kwa hivyo kufikiria dhiki yako na kuongezea mwingine dhiki ilikuwa si jambo la rahisi.
Yote 9, 10, una mchumba?
Pass. Pass. Unajua hiyo sitaki kuijibu bana. Lolo, utakuwa umeniweza. Azma yangu ni kufunga ndoa hivi karibuni.
Na sasa wengi wanatarajia harusi ya kukata na shoka kutoka kwa Kamishna Hassan Omar.
Mimi siishi maisha ya kipweke. Pia huja hapa, huamka saa 11 nikaswali, nikafanya shughuli zangu, nikatoka kwenda ofisi, nikafika ofisi, nikafanya kazi zangu za ofisi.